We zombi haujui ha Simba la Masimba Dangote hebadi hayaya.
Mm. Mm.
Hata kuna kipindi fulani Harmonize alinitaga,
Ulipo shilingi ngapi?
alinipaga 300,000.
Karibu Ayo TV, mimi naitwa Vidox na siku ya leo bana nakukutanisha na Simba la Masimba Dangote. Huyu hapa jamaa bana ni tunasema ni kopi yake ama wanasema junior ama wengine wanaita majina mengi, lakini ni mchizi ambaye amekuwa akifananishwa na Diamond Platnumz kutokana na uvaaji wake, anavyojiweka mwenyewe. Sasa sijui alikuwa anajua kama anafananishwa ama alianza kujifananisha kupitia kamera ya Ayo TV. Leo utafahamu machache kutoka kwa huyu jamaa. Bana, vipi?
Freshi sana.
Uko vizuri? Hivyo majina yako kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Ismail Thabit Bushiri.
Bushiri.
Yeah.
Mtaani wanakuitaje?
Pacha wa Diamond.
Pacha wa Diamond.
Yeah.
Uliitwa, ulijiita ama ilikaaje? Mwanzo wako kuitwa Pacha wa Diamond ulikaaje?
Yaani mwanzo wakati nimetoka nyumbani Kigoma, yeah, nilipokuwa nikaja hapa Dar es Salaam kutafuta maisha.
Mm, mm,
Kwa nikaa kila nikipita njiani watu wananifananisha na Mondi yani. Ah, ule jamaa mbona kama Mondi vile? Mbona kama Mondi vile akiwa wananifananisha. Kwa hiyo nikaa hata watoto wakiniona wanajua labda mimi ni Mondi.
mm.
Wanishangilia nini nikivaa kama Mondi vile.
Okay.
Yeah.
Na hiyo unatoka Kigoma ilikuwa mwaka gani?
Kigoma sasa na miaka kama 5 hivi.
Mm. Kwa 2000 na tuseme 2018 hivi.
Yeah. Yeah.
Okay. Na ulikuja Dar kwa sababu zipi?
Dar es Salaam kuja kutafuta maisha tena, si unajua tena mjini Kigoma tena maisha magumu. Kwa hiyo hapa tena kuja kujichanganya vile vile.
Mm. Okay.
Nikuja kufanya kazi ya tikiti maji.
Tikiti maji ulikuwa unalisafisha kutoka Kigoma ama hapa hapa mjini tu?
Yaani nilikuwa nalima Kigamboni.
Okay.
Kuna blaza fulani hivi ndio alinipa mchongo bana, huku kuna issue ya tikiti maji, ukilima baada ya miezi miwili unavuna fresh.
Mm.
Yeah.
Nice. Na ukafanya hivyo kweli?
Yaani kaja nikaa napiga ile kazi, lakini kapiga mara ya kwanza tukapata hasara, piga mara ya pili tena ipo hasara, ya tatu kidogo kapata kahela, tumia familia fresh.
Mara ya kwanza hasara, ukisema hasara ni bei gani mlikuwa mnaweka na ikapotea kiasi gani?
Yaani sio sisi, yani kuna jamaa alituita sisi tufanye kazi. Kakodi shamba tukawa tunalima.
Hawakuwa wanaenda kwa ajili ya kulima, unalima.
Tukawa tunalima tikiti maji hapo na tukawa tunaelekezwa unalima hivi, unapalilia mbolea, kila kitu yani fresh. Mara ya kwanza jamaa kapata hasara tena.
Mm.
Kajipa moyo, acha nifanye tena. Mara ya pili tena kapata hasara. Mara ya tatu tena ndo tukapata kidogo tuela.
Mm.
Yeah.
Na okay. Sawa, baada ya hapo mkawaje sasa? Mlipopata hela.
Nilipopata kahela nikasema sijui nirudi nyumbani, hapana.
Ulipata kama shilingi ngapi?
Nilipata kama 500,000.
500,000.
Nikasema kwa nitajichanganya hapa hapa da.
Mm. Mm. Na nyinyi hapo mlikuwa mnalipwa kwa siku au mlikuwa mnalipwa kwa mwisho wa kazi?
Yaani kwa mwisho wa kazi, mfano mkipanda tikiti maji mnakuwa mnamwagilizia mbolea maji.
Mpaka litoke liende sokoni.
Baada ya miezi miwili ende sokoni, ndo bosi anakuja anawapa hela.
Ndio hapo mkapewa 500,000 500,000.
Yeah.
Okay. Na pale mwanzoni mlipopata hasara mlipewa shilingi ngapi?
Hatukupewa chochote, tulikuwa tunambulia tu kutulisha hivyo. Akija anatupa hela ya chakula fresh yani.
Sawa. Baada ya tikiti kwenda sokoni mkapata 500,000, wewe ukafikiria kwenda nyumbani.
Yaani nilikuwa nafikiria kwenda nyumbani, lakini watu wakanishauri hapana, maisha popote.
Mm.
Hata hapa Dar unaweza ukapambana fresh. Sasa kuna mdogo wangu fulani hivi kifamilia.
Mm.
Alikuwa hapa Dar amepanga, nikaenda kuonana naye, nikamwambia bro, napata nipate sehemu ya kuishi, kulala namna gani na mimi nichanganye hapa hapa Dar.
Mm. Mm.
Kwa huyo dogo kaniunganisha na blaza fulani hivi ambao kuna kazi ya saluni, wadada kutengeneza kucha, nywele nini.
Mm. Mm.
Kaanza kujifundisha pale. Baada ya siku Mungu akasaidia nikajua kazi, ndio tukaanza kupambana hapa.
Mm.
Yeah.
Okay, safi. Na baada ya hapo mkaanza kupambana, ukaanza kufanya shughuli gani nyingine?
Shughuli kubwa ni hiyo ambayo nilikuwa nafanya hiyo ya saluni, lakini baada ya siku ndo Watu wakiwa wakiniona wananifananisha na Mondi, nikaanza kupata tumadili twingine twingine hivyo. Yeah.
Ulikuwa unapata dili gani haswa baada ya kuwa unafananishwa tu na Diamond? Yaani dili gani haswa lilikuwa linakuja?
Ilo hapo kuna watu labda wakinihitaji bana, unahitajika labda kwenye video uonekane, naenda tunaelewana, ananipa hela nika mfukoni. Hata kuna kipindi fulani Harmonize aliniitaga, kuna nyimbo fulani ile ya ushamba. Ya, nikaenda tukaelewana fresh, akanipa hela tukamaliza.
Alikuita ukatumika, alikwambiaje wakati unaitwa? Uliitwa na Harmonize mwenyewe ama ilikuwaje?
Ya kuna jamaa yake anaitwa sijui Jembe yule, si ndo meneja yake. Alini DM, dogo vipi, na shida na wewe, tunataka kuna video inahitajika hapa ili uonekane. Kipindi kile mimi nilikuwa hata simjui kama ndo meneja wake. Mimi nikaenda zangu nikufanya kazi, tukafika pale fresh, tukaelewana, tukashuti. Tulipomaliza kushuti ndo nikamuona Harmonize. Harmonize alivyoniona apiga story, vipi dogo fresh, tubidi tuwaonyeshe huko mtandaoni nini, jambo litatembea. Kamaliza kushuti akanipa mpunga, nikakaa mfukoni nikatembea zangu.
Ulipo shilingi ngapi?
Alinipa 300,000 tu.
3.
Yeah.
Na ulikuwa unajua unatakiwa kufanya nini? Yaani uliambiwa bana unatakiwa hiyo hivi ama yani uliambiwa, natamani ulimezeshwaje script, yani kwamba unatakiwa kufanya nini?
Na yule jamaa aliniambia, yani wewe ndio utakuwa na demo tu kwenye swimming. Demo atakuwa anajisnap na wewe, yani kama mnacheza cheza kwenye maji hivyo fresh. Tumaliza tu hapo, mimi nikachukua cha kwangu nikasepa yani.
300,000 uliomba wewe ama walikupangia wao?
Walinipangia wao. Yeah.
Walikuuliza wewe unataka ulipe shilingi ngapi?
Hapana, waliniambia bana kuna mchongo hapa inatakiwa tukimaliza hapo tunakulipa 300,000. Sababu na mimi nilikuwa na shida na hela, daiwa kodi, hivyo mambo mengi.
Ukasema
Kwa hiyo nikasema fresh. Kapewa hela hivyo.
toka umeanza kujiita Diamond, pachake Diamond, 300,000 ndio hela kubwa ambayo umelipwa.
300,000.
Au kuna nyingine?
So yani kuna ile si nimekwambia ni kuna labda Steve Mweusi, na yeye alinihitaji labda tufanye content ya clip zake zile ya comedy. Aliniita akanipa mpunga. Kuna wengine, kuna
Hela mara moja kulipo nyingi ilikuwa ni shilingi ngapi?
mara moja kulipa nyingi 500,000.
500,000 ambayo ilikuwa kwenye nini?
Yeah. Hiyo hapo kuna jamaa fulani, huyo jamaa ni mtu wa Zambia. Alikuja hapa akanicheki bana, kuna tulikuwa nafanya comedy za kule kule kwao. Tukafanya fanya tukamaliza content, akachukua tena kuposti kwao, kwa hiyo ndo akanipa hiyo hela 500,000.
So kuwa pacha wa Diamond tu tayari unaingiza hela.
Yeah, namshukuru Mungu tu. Ndio hivyo.
Are you proud?
Yeah.
Unajivunia?
Yeah, najivunia sababu ukiangalia Diamond ni mpambanaji yani. Sio mwizi wala jambazi, ni mtu ambaye anafanya kazi yake muziki na watu wanamkubali. Angekuwa mwizi labda mtu unanifananisha naye msingekubali. Au ni jambazi au ni mtu anafanya vitu ambavyo sio sahihi. Lakini ni mtu mzuri, kwa hiyo nikifananishwa naye napenda. Yeah.
Msanii gani mwingine ungefananishwa naye usingejisikia vibaya?
Msanii mwingine wapo wengi tu ambao wana maendeleo labda. Mfano ukimfananisha na Lavalava. Lavalava ni mtu ambaye anapambana, yuko WCB, lakini ni mtu hana nyota na watu haumfuatilii kivile yani. Sasa ukimfananisha naye mimi sitopenda yani. Fananisha na mtu ambaye ana mafanikio labda hivyo la.
Oh, ufananisha mtu kama Lavalava hivyo utopenda kabisa.
Sitopenda. Yeah.
Ulishawahi kutamani kukutana na Diamond? Iliwahi kutokea na mlivyokutana ilikuwaje?
Nishawahi kutamani kukutana naye lakini haijawahi kutokea, sijawahi kukutana naye.
Kwa nini?
Diamond yani kumpata kwanza sio rahisi. Pili, kuna muda labda ikitokea hata kupiga show labda Mlimani City, muda ambao ataenda yeye labda mimi nakuwa niko busy na kazi zangu, yani hivyo yani.
Kazi gani sasa hivi? Kwa sababu kazi zako zote zinatokana na upacha wa Diamond. Yaani wewe busy wa kutokwenda kumuona pacha yako unatoka wapi?
Ubizo unakuja hivi. Mfano kuna kazi naifanya, si nikwambia nafanya kazi saluni ya kucha, urembo wa dada. Ya, kuna muda labda wateja wanakupigia, wanakuhitaji watengeneze, sababu hicho ndo hela ambayo haraka haraka inakuweka mjini.
Hapa unafanya urembo wa kucha.
Ya mpaka wadada kucha, nywele nini wapendeze.
Oh, unapaka wadada. Kwenye saluni ya nani?
Saluni ya mtu DD Expert iko Mlimani City.
Na umeajiriwa hapo.
Ya.
Okay, hiyo ni ajira yako nyingine. So mbona ajira nyingine tofauti na hichi unachokifanya?
Ya. Hiyo ndo kazi inaifanya ile.
Ukiwa ofisini inakuwaje? Wanakuchukuliaje? Simba la Masimba Dangote linaosha miguu ya wadada.
Yeah, wadada wanakuja, kuna wengine wanafurahi kukuona sababu unafanana na Mondi, pili wanafurahi huduma yako. Ikiwepo huduma nzuri wanapenda. Wanaweza kuja wanamtengeneza mdada labda alikuwa kuacha hela pale ofisini hata 80,000, anakupa na tipu hata 20,000, 30,000, yani hivyo.
Kwa unaondokaga na kibunda mwanangu.
Amekubali tu yani hivyo.
Okay.
Yeah.
Unalikuwaga kwenye event nini? Kwenda kwa pia kwenye event ama ni wewe mwenyewe utasema hii event acha niende? Ongea ukweli wako.
Yeah, naamuaga tu mwenyewe naenda.
Kwani unahisi haualikwi?
Hapo ndo sijajua kwa sababu kuna kipindi kile ambacho nilikuwa kwenye nyimbo ya Harmonize. Kuna mashabiki wengi sana wa WCB, yani nilikuwa hata nikiposti kitu ana comment vibaya.
Ah, wanakumind.
Ah, wewe dogo pumbavu huyu, anafanana na Simba afu kaenda kufanya kazi na Harmonize. Ndio maana kafeli na ndio maana Mondi hawezi kumchukua. Umeelewa? Watu wengi sana walikuwa comment hivyo. Kwa nikaona kama hiyo ndo labda sababu. Yeah.
Unahisi kufanya kazi na Harmonize imekuharibia kutokuona Diamond?
Ya, baadhi ya mashabiki wanavyosema ni hivyo, ni kweli.
Wewe unaamini? Yaani kwamba unaweza kukutana na Diamond akakukazia akasema hapana bana, huyu amefanya kazi na Harmonize.
Yeah. Inawezekana au isiwezekane kwa sababu Diamond kwanza ni mtu wa watu na ni mtu ambaye labda ukimfanyia kibaya mtu akusahau mabaya yote. Au ukipiga mahesabu hata Mwijaku alikuwa anamuongelea vibaya Diamond, lakini baadaye Diamond alimchukua akampa kazi na anafanya naye kazi.
Una wish nini kwa pacha wako? Siku moja akikifanya juu yako utafurahi sana.
Ya, natamani tu sababu nikimwomba hela itaisha. Hela nitatumia yote itaisha. Yaani kitu ambacho nakihitaji ni mtu ambaye aniweke hata ukaribu naye tu, niwe karibu naye. Hata akiwa naenda popote pale niko naye nitafurahi sana.
Hilo tu.
Yeah.
Okay.
Sababu nikiwa na yeye, sababu vitu vingi nitaona nitapata mafanikio. Ukiwa na Mondi kila kitu kitakuwa sawa.
Diamond ni msanii.
Yeah.
Wewe una usanii ndani yako?
Na mimi kusema kweli comedy napenda na ni kitu nafanya.
Ah, kwenye comedy.
Yeah.
Sio kuimba.
Kuimba hapana. Lakini kuimba inawezekana sababu ukiangalia hata Steve Mweusi hiyo nyimbo aliimba kuimba chochote lakini ilitembea. Kwa hiyo unaweza kubuni kitu ambacho tofauti na kitu chengine na kinatembea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Katika mambo mengine yote, umesema unajihusisha na swala la kucha, unajitegemea sasa hivi, umepanga gito lako, si ndio?
Yeah.
Vitu gani vingine ambavyo umefanikiwa kufanya na unajivunia kutoka umekuwa pacha wa Diamond, mambo mengine yameweza kwenda?
Kitu ambacho nimefurahi sababu baadhi ya hela ambazo nazipataga labda 200,000, 300,000, laki ngapi, na kujibana bana kidogo, namshukuru Mungu nimefanikiwa kujenga nyumbani kwetu.
Wow.
Yeah. Sio nyumba nzuri sana lakini nyumba tu ya kawaida hivyo.
Okay.
Yeah.
Ya vyumba vingapi?
Vyumba 6.
Vyumba 6.
Yeah.
Imejengwa Kigoma sehemu gani?
Kigoma Ujiji.
Ujiji pale mjini kabisa.
Pale karibu na soko ya Kwanoti.
Ni nyumba namna gani? Tukimwambia mtu nyumba vyumba 6 anapiga hesabu chini ina tiles, juu ina gypsum, ina mageti ya vioo, ina milango na madirisha ya vioo na nini.
Madirisha yapo tu ya kawaida.
Hadi nyumba tu ya kawaida standard yako.
Nyumba yani ya kawaida ya.
Ambao tuseme kwenye kiasi gani umetumia?
Hapo kwa haraka haraka inafika hata 700,000.
700,000.
Ya siketi 700,000, milioni 7.
Nyumba vyumba 6.
Milioni 7.
Ndugu yangu Juma akienda kununua kiwanja ajenge.
Milioni 7. Sababu hela hiyo nilikuwa natuma kidogo kidogo, sio kwa pamoja, hapana.
7.
Kwa tuma tu hela kidogo, wanunua tofali, wanaweka cement nini hivyo. Hela ya mafundi mpaka ikaisha.
Okay, hongera. Nionekana nani kwenye nyumba?
Hiyo nyumba kuna wapangaji tu, sababu mama yangu ana kwao hapo amekaa, yuko kwao. Mama yangu yupo kwao, lakini hiyo nyumba tumeweka wapangaji.
Kwa nini usingemweka mama yako kwenye nyumba yako ambayo umejenga?
Akakataa mwenyewe, sababu nyumba yenyewe ambayo nimenunua iko jirani. Nyumba kina mama iko hapa na ile inua iko hapa. Kwa hiyo anafurahi tu kuiona na wapangaji kaweka yeye, wanampa hiyo hela inamsaidia.
Mko watoto wangapi?
Tuko 7.
Wengine wako wapi?
Wengine wapo mkoani.
Wamejichanganya kwa hamna ambaye yuko nyumbani.
Yeah. Mkoani kuna mmoja yuko hapa anaitwa Mositi, na yeye anajishughulisha mambo ya nywele, wengine wako mikoani.
Okay, wewe ndo wa mwisho.
Mimi ni wa 5.
Watano.
Kuna wadogo zangu wawili.
Na okay.
Yeah.
Sawa, umesema unatamani siku moja kukutana na Diamond, ni wish yako. Mbona umevaa vieni kama vyake? Vipi vya kwako umechukulia wapi? Maana yakisemaga machini yake anasemaga ni millions of money.
Hizi ni kopi tu zile za kawaida, sio za bei sana.
Naweza kushika samahani.
Haina shida.
Hizo wewe umetengenezea wapi hizi?
Hizi kuna zingine hapa nimenunua kwa Sodox 69, nunua.
Au unamwambia nitengenezee kama ile ya Diamond ni?
Tengenezea, sio anaagizaga, anajua mwenyewe, kaniletea fresh.
Okay, umenunua kama shilingi ngapi?
Na hizi hapa hela ndogo tu. Kwa zote hapa kama 250,000.
10 ishi.
Sio bei sana.
250,000.
Yeah.
Na ulisema unatafuta hizo hizo kama za zile zile za Diamond.
Hizo hizo kama za kwake. Sababu ni mtu unamkubali sana.
Kwa Diamond akiamka leo akifanya hivi na unafanya hivi.
Yeah. Kweli.
Hata kama ni cha gharama gani?
Hata kama ni cha gharama gani, lakini mimi nitafanya kwa uwezo wa nguvu yangu.
Mbona huna Rolls Royce?
Rolls Royce.
Hata ya kopi tu.
Ipo, kuna gari ambao sio kwangu, lakini nikitaka na kodi hivyo nafanya clip kama vile hivyo.
Ya mwana. Ya Rolls Royce.
Sio Rolls Royce, gari tu ya kawaida, lakini iko blue blue kama vile.
Wewe utanunua gari yako lini?
Yeah.
Unajiona baada ya muda gani utaweza kununua gari yako?
Bado napambana, muda utafika tu. Yeah.
Tuongee na vijana wenzetu ambao kwa mtaani wanaiona hii maisha, au mko mjini umejifananisha, wamekuita pacha Diamond na umejiweka kama Diamond, ila kuna mtu naye yuko Kigoma, yuko hapa, akikuona hivi anatamani naye kujiita pacha hata wa mtu fulani hivi, lakini ajue ugumu ambao umewahi kupitia kuwa pacha na mazuri ambayo umewahi kuyapata pamoja kuwa pacha.
Yeah. Yeah, watu nitawaambia tu wapambane. Sababu ukiangalia mtandaoni watu wengi ambao labda wanaweza kuona kwa mtandao, labda wanaweza kujua mtu huyu ana maisha mazuri sana, lakini ana maisha tu, maisha ya kawaida. Yeah, lakini ni kupambana tu, sababu huwezi kujiacha, ingia hapa na pale, ukipata mchongo dili unapiga freshi, lakini kila mtu apambane na kazi ambayo anayo. Kama anahisi hiyo kazi inamuingizia kipato kwa ajili ya kuendeleza maisha yake fresh, apige kazi. Usije tu sababu mtu kafanya na mimi nifanye, labda huwezi kufikia pale. Yeah. Baadaye utakuja kupata hasara wewe.
Okay, safi. Unaona mwenzako naye ni pacha yake nani? Harmonize.
Yeah, pacha yake Harmonize.
Mlijuana vipi?
Ya yule jamaa, mimi nilimjua kupitia Chatumandota. Yule Chatumandota ni jamaa naye anafanya fanya comedy. Alinicheki siku moja akani-DM, bwana, nataka tufanye jambo. Nikamwambia poa, kibunda kipo fresh, tukaenda tukafanya naye. Mara ya kwanza, mara ya pili akamuita yule Konde Boy Feki, ndo tukajuana hapo.
Kwa nini umeita feki badala ya pacha? Pacha yake Konde.
Pacha yake Harmonize ya
Yeah, kwa hiyo kupata issue ya Harmonize, deal yoyote kazi.
hajawahi kupata. Yeye anafanya fanya vile tu comedy zile nini, labda watu wanaweza kutuhitaji mimi na yeye clip labda au kwenye nyimbo, nitampigia kuna deal hapa fresh, lini siku fulani tunaenda tunaua fresh.
Mtu kwa sababu unasema unampenda Diamond, mtu akikuita akakupa hela vizuri nini, anataka kurekodi ama kushuti ucheze kama sini fulani vya kumponda Diamond au ya kumwongelea tofauti, vipi?
Kwa sasa hivi siwezi kukubali.
Kwa nini?
Kipindi kile hata nilifanyaga hivyo ni hali tu ya maisha unajua, lakini sasa hivi siwezi kukubali sababu ni mtu namkubali na imani ipo siku tutakutana Anaweza kanisupport kivyovyote vile. Yeah.
Unahisi atakuwa alichukia kukuona kwenye video ya Harmonize? Narudia tena.
Yeah, sababu unajua marafiki zake na watu wake wa karibu wote walikuwa nani, wanijia juu kabisa, ni posti kitu wana comment, pumbavu una feli. Ungefanya hichi kitu Mondi angekuchukua, ungekuwa mbali sijui nini. Hapo hizo comment zilikuwa zinaniumiza sana ile. Yeah.
Umejichora tattoo yoyote mwilini mwako?
Hapana.
No.
Yeah.
Ikitokea ukapata nafasi ya kumchora Diamond, unaweza kumchora?
Yeah, naweza kuchora lakini siwezi kuchora ile ya kufa nayo, hapana. Nitachora tu ile ya kawaida ya kuishi basi. Sababu kuna leo na kesho upo duniani, kesho utakufa.
Unaweza kumuigiza nani Diamond kuongea?
Ongea hapana.
Kwa nini umeshindwa hicho?
Hicho mpaka nikifanyie mazoezi kwanza.
Kwa hata anavyosema Simba Simba Dangote lile wao.
Hivyo hivyo naweza.
Hebu tupe kidogo tusikie.
We zombi, haujui? Simba la masimba Dangote. Ebadi Hayaya. Yeah.
Bana wanasemaga duniani watu wawili wawili. Mshikaji hapa, kwa ulimwona yule jamaa ambaye alifananishwa na Diamond kule, kuna show ilifanyika kule. Ulimwona
Yeah, niliona tu wameposti picha.
yule? Diamond alipiga naye picha nini? Ulimwona?
Yeah, nimeona.
Ulijisikiaje baada ya kumuona yule jamaa?
Aliona jamaa kapata shavu, kapiga na Mondi picha.
Wakati ulikopo kitambo.
Yeah. Yeah, ndio hivyo riski.
Kwa nini unahisi asingekuchukua wewe tu unge?
Na sababu kule si ndo Mondi alienda kupiga show kwa jamaa akakutana naye.
Haikuwa riski yako tuseme.
Ya kwangu itafika tu. Yeah.
Haujui.
We zombi, haujui? Simba la masimba Dangote. Hebadi Hayaya.